E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hivi ikiwahusu macelebrity wakubwa sana duniani ambao hawa obviously wamekuwa na numbers kubwa ya watu, na kadri wanavyozidi kuwa ndivyo ambavyo wanazidi kupata attention ya hali ya juu. Na leo bwana, kuna issue ambayo imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana kwa hizi siku za hapa karibuni, na of course imeonyesha impact mbaya sana duniani kote, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilipinga sana hili swala ambalo linaendelea hivi sasa, ambalo limeweza kufanywa na rapper mkubwa sana kutokea Marekani, ambaye huyu si mwingine bali ni Sean Diddy Combs, ambaye amechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ameweza kuzungumziwa katika level ya hali ya juu sana sana sana. Na hii leo kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka, na hili limeweza kuwaweka watu pressure kweli kweli, na haswa ni wale watu ambao walishawahi kuwa karibu na Sean Diddy Combs au P Diddy au Puff Daddy, kipindi ambacho yuko huku uraiani, ambacho kuanzia miaka 1999 alionekana ameweza kuzifanya hizo shughuli zake ambazo zilikuwa zimebase katika mazingira ya kusapoti masuala ya kingono, ukatili wa kijinsia, usafirishaji wa binadamu na kwenda kuwashinikiza kwenye masuala ya kingono na vitu kama hivyo, kwa sababu ameweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye amebobea sana katika uandaji wa party ambazo zinaitwa freak off, ambapo hizi ni party ambazo of course humu ndani huwa yanafanyika mambo mengi sana ya ajabu, ambayo haya mambo ya ajabu obviously yanakuwa direct kwamba yanawahusu watu ambao wengi wanakuwapo kama wako nusu uchi kwenye hizo party. Tumeona baadhi ya picha ambazo zimeweza kuvuja. So ni vitu vingi ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana, lakini pia mambo ya kingono huwa yanafanyika humo na anakuwa na warekodi na kustore zile kumbukumbu na vitu kama hivyo. So kulingana na kwamba kesi yake imezidi kuchukua hatamu kwelikweli ndani ya gereza ambayo inaitwa Metropolitan huko mjini New York City, na ameweza kunyimwa dhamana mara mbili, ikiwa anahitaji kuweza kulipa pesa taslim dola za Kimarekani milioni 50 mradi aweze kutoka, lakini imekuwa ni swala gumu kwake. So hii imeweza kumfanya pia aweze kujikuta kwamba anafikiria pia sometimes kutaka kuvujisha pia video za watu wote ambao walishawahi kuwa naye au alishawahi kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya kingono, kitu ambacho of course kimeweza kushtua idadi kubwa ya watu kwa siku mbili zilizopita. Lakini hii leo imekuwa ni gumzo tena baada ya wakili ambaye anasimamia kesi hii kumhusu P Diddy kuweza kuainisha majina takriban 100 na jina la mtoto wa takriban miaka 9 kuweza kudai hawa wameweza kupeleka mashtaka kuweza kudai waliweza kunyanyaswa na P Diddy katika mazingira tofauti tofauti na katika vipindi tofauti tofauti. So hii bwana imekuwa ikionyesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo P Diddy anazidi kuendelea kupigiliwa misumari kweli kweli katika kesi yake, japokuwa alikana mashtaka yote na kuweza kudai hahusiki na kitu chochote ambacho wanakuwa wanakizungumzia kwa hivi sasa, na ni mtu ambaye haelewi chochote ambacho kinakuwa kinaendelea katika mashtaka hayo mpaka hivi sasa. So ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na limeweza kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuliangalia katika namna ambayo imekuwa ni kitofauti kwa asilimia kubwa sana. So kwa hichi ambacho kinazidi kuendelea kimezidi kuwa kinapata nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa ukubwa zaidi, kutokana na kwamba kwa kutangazwa kwamba zitakwenda kuachiwa ya video ambazo ni baadhi ambazo watu wameweza kushiriki kwenye kitendo vya kinyanyasaji cha kijinsia na P Diddy zitaenda kuwekwa wazi, lakini nje ya hapo pia itaenda kuwekwa wazi majina ya watu ambao wameweza kushiriki na P Diddy kwenye vitendo hivi vya unyanyasaji vya kijinsia au vitendo vya kingono. Na mmoja kati ya mtu ambaye aliweza kutajwa basi ni Justin Bieber, ambaye huyu bwana kwa kipindi hicho alikuwa ni mdogo kwelikweli, na kuna nyimbo ambayo ameweza kutoka ikiwa anatamba kwelikweli, ikiwa anadai kwamba ameweka wazi kwamba alijipoteza yeye mwenyewe kwenye Diddy parties ambazo zimekutajia zikiwa zinaitwa Freak Off, ambapo hapo yeye mwenyewe alikuwa hajui, lakini aliweza kupewa ni ufelali kisa kuweza kufanya kitendo kama hicho. So ni swala ambalo limeweza kuchukua nafasi kubwa sana na wengi wameweza kuliangalia katika namna tofauti. So kulingana kwamba Justin Bieber pia naye haonekani sana kwa hivi sasa, amekuwa ni mtu wa kujifungia sana kutokana na hivi vitendo ambavyo vinaendelea, ambavyo anahusishwa na Diddy kutokana na ule ukaribu wake. Kwa watu wengine wanahisi Kwamba jina lake pia inabidi liwepo pale. So kwa upande wa wasanii kutoka Afrika huku ambao hawa bwana nao wameonekana kwamba walishafika nyumbani kwa P Diddy, wamekuwa roho juu juu sana, kwa sababu huenda nao majina yao yakaweza kuwekwa pale, na ni kitu ambacho of course huenda kikaweza kushusha kabisa brandi zao kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni swala ambalo linaangaliwa duniani kote na watu wakishaona uko karibu na Diddy tu wanakuhesabia katika mazingira ambayo yanakuwa sio. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni swala ambalo linachukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na linazidi kufanya masuperstar mbalimbali kuweza kuona kwamba issue inachukua nafasi kubwa sana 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 mpaka hivi sasa. So kuna baadhi ya picha ambazo zimepostiwa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Diddy akiwepo yuko katika mazingira ya takriban ameweza kuvaa kama vile ni boxer tu, lakini pia ukiachana na hivyo ameweza kuchukua na baadhi ya picha zingine ambazo zimekuwa zimevuja za kumuonesha Diamond Platnumz na kuanza kuziunganisha. So ni wakati ambao of course hata kwa wasanii kutoka huku amekuwa akipitia nyakati ngumu kwelikweli, kwa sababu kila mmoja amekuwa aki rise up sasa mada yake kuhusiana na wao na kuweza kuwatengenezea mazingira kuweza kuonekana kwamba swala lake na P Diddy limezidi kuendelea kupata nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na imekuwa ni mbaya kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana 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 mpaka hivi sasa. So hizi ni issue ambazo zinazidi kutokea kwa kasi na zinazidi kuathiri pia sometimes hata ufanyaji wa kazi wa wasanii mbalimbali ambao of course walishaonekana kwa karibu na P Diddy, kutokana na kwamba wanakuwa wanahofia baadhi ya vitu kutoka kwa sawa na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.